Leo ilikuwa ni kuwakutanisha wadau wote, serikali kwa maana ya watoa maamuzi ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri na ngazi ya kata, ili kujadili namna na jinsi gani ya kuweza kukabiliana na hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia vinavyotokea huko kwenye jamii. Kwa lengo kubwa ilikuwa ni kukutanisha watoa maamuzi ili kusudi watoke na way forward na solution ambazo za changamoto zilizokuwa zikitokea katika vikao mbalimbali tulivyofanya huko nyuma. Kwa hiyo nashukuru kikao hiki kimefanikiwa, majibu yamepatikana na way forward imekuwa vizuri. Kwa hiyo naamini katika maadhimisho haya ya siku 16 za ukatili wa kijinsia kuna kitu kitaenda kufanyika kwenye jamii na jamii itakomboka kutoka kwenye ukatili wa kijinsia. Sasa tutakuwa tunazungumza lugha moja. Kama unavyofahamu na kama unavyoelewa, kwa mkoa wetu wa Shinyanga vitendo vingi vya ukatili wa kijinsia zikiwemo ndoa na mimba za utotoni, vipigo, udhulumaji wa mirathi na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndo yalikuwa yametaradadi sana katika kujadiliwa na maamuzi yake yamekuwa mazuri, na kila mmoja amepewa task ya kwenda kufanya, ikiwemo ni pamoja na kuanzisha jengo la nyumba salama ambapo TVMC ipo kwenye mpango kazi wa kwao kwa kipindi cha mwaka 2021 na mipango na mikakati mingine sasa iliyokubalika katika kupitia kikao hiki. Baada ya kikao hiki, na imani mambo mengi mazuri yataenda kufanyika.
Kata 20 tuna vijiji na mitaa 77. Na kwenye kata 20 kote tumeshaanzisha zile kamati za Mtakuwa na almost mpaka sasa kamati 13 tayari zimeshajengewa uwezo juu ya majukumu yao, na kati ya vijiji 77 bado tuko chini sana, almost mitaa moja na kijiji kimoja viwili tu vimejengewa uwezo wa majukumu yao. Na tunao wadau ambao tunashughulika nao, lakini at least kwa sasa hivi moja ya kazi kubwa sana ambayo tumeelekeza sana kwenye hizi kamati ni juu ya ufuatiliaji na utoaji wa taarifa za matukio ya ukatili. Na kwa kipindi hiki cha corona, walau at least tumepata taarifa za matukio mimba 17. Hizi taarifa za mpaka wiki iliyopita 17. At least wana familia na wazazi wameanza kudisclose, lakini na vitisho navyo vimesaidia kwamba once msipotoa taarifa na hizi 17 ni wanafunzi hao, ni watoto wa shule ya sekondari, na tuko kwenye hatua ya kuzifuatilia, na tuna ushirikiano mzuri sana na dawati la jinsia polisi. Kwa hiyo zote hizi taarifa tunazo na tumeshawafikia wahusika, tuko kwenye hatua mbalimbali. Tunao wadau ambao tunashughulika nao kwenye masuala haya, hasa utoaji wa elimu na utoaji wa misaada kwa wahanga. Moja, tunao Camfed. Camfed wenyewe wamejikita kwenye MVCs kwa watoto wa shule za sekondari kwa ajili ya kutoa school materials pamoja na hygiene products. Kwa wamesaidia sana kwenye eneo hili. Tunaona at least kwa watoto wa kike utoro ule wa kila mwezi umepungua kwa reports za shuleni, kwamba kama na serikali tuta intervene kwenye hili eneo na ugawaji wa taulo za kike mashuleni utasaidia sana attendance kuongezeka kwa watoto wa kike. Kwa imeprove vizuri sana performance ya hii project, pamoja na kuwasaidia school uniforms, madaftari na vitu vingine. The same tunao Compassion, wao wamejikita zaidi kwenye watoto wa shule za msingi MVCs. The same nao wanagawa materials pamoja na kutoa elimu juu ya utoaji wa taarifa za matukio in case ndani ya familia kuna matukio ambayo yanatokea. Kwa hiyo wameelekezwa vizuri. Tunakaa na wale wadau na kuwaelekeza kwamba waelekezeni watoto hawa channel ya namna ya utoaji wa taarifa na kuwaondoa hofu, kwa sababu tunajua Household families kuna matukio mengi sana. Kwa hiyo almost wasichana karibu 350 Kahama wamepelekwa kwenye vyuo vya ufundi, wamepata skills za ushonaji, carpentry and whatever, wamegraduate na wakirudi yet bado wanapokwenda majumbani wanasaidiwa hizi kits, kama ni ushonaji anapewa cherehani and whatever. Lakini na sisi kama halmashauri tuliintervene kwenye hilo eneo kwa kuwaanzishia vikundi vya kiuchumi, kwamba kwenye kila kata afisa maendeleo ya jamii alipata takwimu zile kutoka kule TADEPA. Kwa kwenye kila kata ambako wanatoka wale wasichana walitengenezewa vikundi, wamejisajili. Baadhi yao wameshapata mikopo kwa ajili ya kuongeza sasa mitaji ya kwa wale ambao let's say wanafanya kazi zinazofanana, kama ni ushonaji, kama ni carpentry and whatever. Lakini bahati nzuri sisi Kahama tuna eneo tunasema eneo la uwekezaji na wajasiriamali wadogo wadogo, eneo la viwanda vidogo tunaitwa Zongomela. Kwa baadhi yao tumewaelekeza kule. Kule tunatoa viwanja bure freely. Kinachotakiwa mjasiriamali yeye ni kulipa hizo gharama za umiliki. Kwa tunaunganisha watatu, wanne, watano, 10 wanapata plot. Sasa tuone facilitation ya structure pamoja na hizo equipments ambazo wanapata. Kwa hiyo imewasaidia wao kusustain kwenye maisha. Kwa tunaamini katika skills hawa ambao tunawaambia tu kwamba bwana, maisha hayawezi kuisha baada ya wewe kuzaa, lakini ukitia juhudi na nia na ukaonyesha initiatives, serikali inaweza kukusaidia. Ndicho ambacho tumekifanya. Kwa hiyo TADEPA wamefanya kazi kubwa sana. World Vision the same, wako wenyewe peripheral, lakini wao wanashughulika zaidi kwenye masuala ya lishe na wanashughulika sana na wamama wenye watoto. Wanajaribu kuondoa tatizo la utapiamlo, kuelimisha kina mama wenye watoto under 5, lishe na mambo mengine. Bado wamefacilitate wale kina mama kulima mazao, kuna viazi lishe na vitu vya namna hiyo kwa ajili ya kuondoa matatizo ya utapiamlo na kujenga generation ya watoto ambao tunao. Ziko paralegals ambazo wao kazi yao ni kushughulika sasa na mashauri, kesi mbalimbali ambazo zinafikishwa, na hasa kina mama ndio wanaonekana kuripoti sana kwenye taasisi hizo, kesi za mirathi, utaratibu mzima ambao wanaweza kutumia. Wengine wanakimbilia kule kwamba ameonewa na matukio ya ukatili wa kimwili na nini, kwa anasaidiwa kwenda kwenye channel ambazo at the end of the day zio kwenye mfumo ambao either polisi au sisi social welfare aweze kupata msaada. Matukio ni mengi Kahama ya ukatili wa kijinsia. I remember mwaka jana matukio yaliyoripotiwa hayapungui 400. It was 400 plus Kahama. Yaani mpaka kipindi hiki cha corona inaanza nyuma, ukatili mbalimbali, wanawake wamepigwa, kutelekeza watoto na mambo mengine. Kwa hiyo ni yale ambayo tulikuwa tunaweza kuyashughulikia tunayashughulikia, ni yale ambayo yalikuwa juu ya uwezo wetu tunayaforward mahakamani. Kwa kifupi, kwa Kahama ni hayo, but kitu kingine ambacho kimetusaidia sana pale Kahama tulianzisha kitu kinaitwa One Stop Center. One Stop Center pale kuna dawati la jinsia la polisi, yuko daktari, wako watu wa social welfare. Kwa hiyo once tukio likitokea na likiripotiwa, tunalitreat pale, kama ni counseling, kama ni hatua za kuchukua, kama ni daktari kutafuta ushahidi, mtoto kabakwa au mama akafanyiwa mambo hayo, daktari anafanya shughuli yake, polisi watafanya shughuli yao, na sisi tunafanya shughuli yetu. Kinachobaki hapo kuna mawili, aidha kama ni hakimu anaweza kuwa consulted kuja kuona proceedings ya tukio lenyewe, au la, kama nafasi yake ndogo, then tunali forward Mahakamani. Ya, sawa, na kituo kimesaidia sana. Wananchi wako aware sasa kwamba kuna kituo, basi ukifikishwa hapo kuna shida ya kutosha. Na wakati mwingine wale wagumu wagumu sana, unajua kuna wanaume wagumu sana, aidha hata kwenye wito au hata akiitwa mashauri yao ni magumu. Kwa hiyo tunatengeneza panel ya pamoja, polisi, mtu wa social welfare, hakimu, daktari, akiona ile panel inasaidia kwa pamoja kwenye kile kituo. Imetusaidia sana kumaliza baadhi ya mambo ambayo au mashauri ambayo yalikuwa yana magumu sana kuyamaliza. Na ukitafuta kina mama watatu wanne au wahanga watatu wanne ambao walifanyiwa masuala ya ukatili, wanasema kituo kimewasaidia sana.
Kubwa ambayo imetuleta hapa, ambayo ilikuwa ni kujadili kwa pamoja kuhusu mafunzo ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kama mtakavyokumbuka, tulipokea mchango kutoka kwa mkurugenzi wa TVMC, waliwasilisha mada kuhusu tathmini, na wote tumeweza kuona taarifa aliyowasilisha, changamoto zilizokuwepo na mapendekezo, ambayo baadhi ya mapendekezo ambayo ameyatoa mengine tutayaongeza yawe ni azimio la kikao hiki au mkutano huu. Kwanza nitoe shukrani kwa watu wote waliochangia. Tumepata michango kutoka kwenye halmashauri ya manispaa, mwakilishi ametoa michango mizuri tu kwa namna gani wameweza kutekeleza majukumu yao, lakini pia tumepata mchango kutoka halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, ambapo vile vile ameeleza ni kwa namna gani wanavyoshirikisha MTAKUWA katika makundi yote kuhakikisha kwamba masuala haya ya jinsia yanafanyiwa kazi ipasavyo. Pia tumepata michango kutoka halmashauri ya mji Kahama, ambapo tuliweza kusikia kama alivyokuwa ameeleza. Kwa mfano, Kahama ametueleza hapa kwamba kwenye halmashauri hiyo zipo kata 20 na kata zote zipo kamati za MTAKUWA, na ametueleza vile vile kwamba moja ya kazi kubwa ambayo wanazofanya ni ufuatiliaji na utoaji wa taarifa, na ametupa taarifa hapa kwamba kulikuwa na mimba 17 za wanafunzi ziliripotiwa. Lakini vile vile ameeleza kuhusu wadau ambao wanatoa misaada na aliwataja hapa TADEPA na wengine, World Vision, Paralegal, ambao wamekuwa wakisaidia katika kuhakikisha kwamba masuala ya ukatili wa kijinsia na yanatokomezwa.